Mwanamume kuja kotini kufungua kesi kwa ajili ya mkewe nadra sana, nadra sana.
Nadra. Naam.
Kwa sababu gani? Sheria imetupa nguvu sisi wanaume. Mwanamke unapomchoka, anapokukosea, mpe talaka yake, hamsumbuani kuja kotini.
Sianze kushindana na. Naam.
Ushasikia? Sasa sisi hutumia nafasi hiyo, Ehe, tasrihun bi ihsan, haina haja twende kotini, tuachana naye kwa wema kule nyumbani.
Kutokwenda kotini. Naam. Kuachana nao kwa wema. Naam.
Tukija kotini ni kusajili talaka na kupata cheti cha talaka. Lakini ni nadra sana mwanamume kuenda kotini kufungua kesi akimshtaki mke. Sasa kwanza itakuwa yataka nini?
Mambo ya aibu.
Ni kwamba ikiwa huyu mwanamke hakufai tena, mwache.
Naam. Naam.
Unajua kuna wale husema mi najua kuoa sijui kuacha.
Naam. Naam.
Mimi najua kuoa, si hakuna siku nimejua kuacha.
Ndiyo.
Hizi ni lugha ambazo kwamba mtu yasema mpenda mkewe kupitiliza. Si makosa mtu kuwa na mahaba makubwa kwa mkewe, lakini pengine ikifikia wakati mke mahaba yameisha, ima kwa sababu ulimkosea ama hujamkosea mwenyewe, asema tu sikutaki tena, atakurejeshea mahari.
Naam. Niache. Naam.
Usilazimishe sana.
Naam.
Sisi kitu tutafanya ni kwamba tutajaribu sana kufanya suluhu, kuambia wazee wakalisheni, mwazungumzishe huyu mwanamke. Pia tutamfahamisha kwamba si uzuri kudai talaka na hakuna sababu za msingi. Lazima tutamfahamisha, kumnasihi ya kwamba hii ndoa isivunjike.
Naam.
Lakini ikiwa mwanamke haoni, hasikii, hata kununua talaka yuko tayari, mwisho tutafikia pale pale, mregeshee mahari, nenda zako.
Naam. Naam. Naam.
Sasa huyu anayesema ya kwamba mimi mke wangu nampenda sana, simtaki kumwacha, tutakwambia sikiza, tumia hii simu yako, ile lugha ambayo kwamba uliitumia nzuri nzuri mpaka ukampata, rudisha lugha ile ile ili aghairi, msiachane.
Naam. Ndiyo.
Lakini akiwa atasisitiza, haoni, hasikii, ataka kuachwa, mwisho ataachika huyu mwanamke.